Hayajatimia, ila walau nimesema kwa kweli, walau dunia nikiondoka sasa hivi, hey, walau kakipande ka kwamba kuna mahala nimepatengeneza kana kwa kametokea. Ukikosea chutama, usipambane, usitafute kuleta madhara. Kwanza nikisema sana nikiondoka, usidhani ni rahisi. Kuna usije karibu zaidi, usije karibu zaidi, usidhani ni rahisi kunidhuru, usidhani. Pengine wakati huo utakaotaka kunidhuru ndipo utaingia kwenye shida zaidi. Na niwaonye, niwatahadharishe baadhi ya watu mnaotumwa kwenye jambo langu, kaa mbali. Unayetumwa kwamba kafanikishe alimadamu ni ovu, acha, kaa mbali, kataa. Hii ni katapila inapita, inapita. Ukisimama njiani inakupitia na kesi ni kwako. Kaa mbali. Mnaotumwa, mnaoshinikizwa, fanya tu chochote, fanya tu chochote. Aje afanye mwenyewe huyo anayekutuma huyo. Mwambie kazi yako, ikiwezekana kazi na acha. Kumbuka kipindi cha Shadraka, cha Meshaki na Abednego, vimbelembele walienda kuwatupa kwenye moto ndo walioungua. Kipindi cha Danieli, vimbelembele waliomshtaki kwa hila, mambo yalipogeuka ndo waliotupwa wao na watoto wao. Be careful. Be careful. Be careful juu ya jambo hili. Ujue unapambana na mbingu zenyewe, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama utakayejaribu kuniattack, unajijua una haki, karibu. Ukijua una hila, umetumwa, acha kazi. Acha kazi. Mungu atatupa kazi nyingine huko mbele. Sio lazima uwe kwenye ofisi hiyo uliopo. Kuna watu tunaishi sio mawaziri, tunaishi sio wakuu wa mikoa, tunaishi sio maofisa, lakini bila shaka bado tunaishi vizuri tu. Kuna maisha nje ya kuwa hivyo. Usijiingize kwenye jambo hili kwa sababu tu unatumwa, na usipotekeleza utanyang'anywa kadonge hapo. Kadonge kenyewe KP Tanzania tukiitendea haki, kila mtu utakula na kusaza. Kadonge kenyewe ni kepi yako. My dear, tufike mahala ukikosea chutama, ukikosea chutama, yaishe, tuendelee. Mimi Mungu anaweza akaniletea faraja ya mtoto kwa njia, mimi najua imeandikwa fufueni wafu. Hilo jambo lipo na bado najua mazoezi naweza nikafanyia kwa mtoto, lakini Mungu anajua huyu ningemfufua leo bado mtatafuta kumuua. Liishe hili tuone sasa hiyo faraja ya Mungu huko mbele. Atataka hilo neno litimie au ataleta njia nyingine yenye faraja zaidi. Ni kwa jinsi gani Mungu achunguziki, ila anachojua faraja ya mtoto hawezi kuzibika kivyo. Ila sasa nisimpimii, nimeishi naye siku nyingi, yeye anafanya kuliko tuombavyo na kuliko tuwazavyo. Nisemeje? Nahisi kwa kipande kikubwa tumeelewana. Niwatakie baraka nyingi za Yesu wote. Wabarikini wanaowauzi, waombeni mema, naombea mema, isipokuwa msishiriki ubaya. Amen.
Dume kwenye eneo hili, yani mambo yakishia hivi yakuwa ni malengo yangu. Vita vita kwenye eneo hili itakuwa ni ajabu sana kwangu kuwa ni mmoja ya wanadamu ambao wangefanya chochote na Mungu asilete reaction yoyote. Hata hivyo, najua mpira ni dakika 90 na mchezo wenyewe bado ni mgumu pande zote. Imani yangu bado ni kubwa kwamba lolote laweza likatokea, ila ikiwa mchezo utaisha hivi, nasema hayakuwa ni mapenzi yangu kuwemo duniani na kuyaacha mambo hivi. Hayakuwa ni mapenzi yangu kuikuta dunia imeharibika na kuiacha imeharibika zaidi. Hayakuwa ni malengo yangu kuwa ni mmoja aliyepita duniani kama mzururaji. Hayakuwa ni mapenzi yangu kuona Afrika tunanyanyaswa na kunyanyasana hivi.
Ili tuwafurahishe wanaojiita wakubwa.
Hayakuwa ni malengo.
Kama mmoja ya watu hatari zaidi miongoni mwa watu hatari, lakini dakika 90 bado hazijaisha. Najua lolote laweza fanyika kwa dakika chache zilizosalia, na kibao kikasoma vinginevyo, ila kama kuna kitakachobadilika, nimemwomba Mungu kwamba kuna sababu ya kuwemo duniani, lakini hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Maranatha.
Amen. Hii nyimbo nimeimba wiki 2 zilizopita na ilikuwa inamaanisha kwamba hayakuwa mapenzi yangu ni umizwe hivi na Mungu asifanye chochote. Kama ni kuondoka duniani, kweli nitakuwa nimeondoka kipumbavu, kizaifu, kinyonge. Ilikuwa ni wiki 2 zimepita nimeimba wimbo huu, moja ya nyimbo ambazo nimeshindwa kushuti, ama ni nyimbo ambazo hata mke wangu sidhani hata kama amewahi kusikiliza wote jumla, kwa sababu ni wimbo tu wa kulalamika kwamba Mungu, kweli nitatoka duniani mnyonge hivi, nikiwa nimepigwa pigwa hivi, nikute dunia ikiwa na uonevu kila kona, niache ina uonevu zaidi. Okay, nasema kwa hapa tulipofika, kwa lililofanyika, kwa hiki kilichotokea, hata kama mambo yaishie hapa, wanamwambia mke wangu kwamba mke wangu, Yesu akutie nguvu, kwa hapa moyoni nina amani. Alimadamu lile giza nene, lile nene, kwa sababu ilikuwa tuitwe Freemason, ilikuwa wazi mtoto kauliwa.
Kweli.
Kauliwa na nani? Kwa jinsi zipi? Mwache Mungu aitwe Mungu. Maombi, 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 maombi ni kila kitu. Ni kweli. Bila shaka wengi mnafahamu aina ya maombi tunayoomba Kikosi Kazi, kwamba ni kanisa miongoni mwa makanisa yaliyomo duniani kwa sasa yanayoomba kwa nguvu zote, kwa muda mrefu, kwa siku zote, kwa nia njema. Bila shaka kipande kikubwa cha watu mnafahamu. Swali lilikuwa, Mungu, maombi yote haya kisifanyike chochote. Lakini kwa hapa hii inaingia kwenye historia za vizazi vyote vilivyowahi kuwepo duniani na vitakavyokuja. Muhusika mwenyewe kulopoka mwenyewe mbele yako mwenyewe, mbele yako kulopoka mwenyewe. Hiyo ni nguvu ya Mungu.
Kweli kweli kweli.
Hiyo ni nguvu ya Mungu ya maombi.
Kweli kabisa.
Nisemeje? Lakini niwaambie jambo moja la mapema kabisa, ni kwamba mzazi hawezi kupigana na mtoto. Mzazi hawezi kupigana na mtoto. Hata mtoto anapompiga piga mzazi anampiga, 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 mzazi kuna wakati atainuka kumdhibiti mtoto. Yaani atampiga, atampiga kwenye viwiko kwenye viungo atampiga nia sio wapigane, nia mlegeze, alafu amwambie mimi nipo siku nyingi duniani, usiwe unafanya michezo kama hii.
Amen.
Mimi ni mchungaji wa kweli kabisa. Kwa hiyo ifahamike, wote ninao watuhumu, wote waliojitokeza hadharani na kuonyesha ndio waliofanya, mimi sio mwenzenu, sio wa taipu yenu. Mimi ni baba yenu. Mimi ni baba yenu. Mimi siwezi na mimi nikasema huyu napiga mpaka niue. Hapana, nyinyi ni watoto. Siwezi kuagiza muuawe, na wala hata sio mpate mabaya sana. Nataka tu adabu, mabaya yasiwe fasheni. Yaani kufanya ubaya isiwe njia ya kupata madaraka au kukaa madarakani.
Amen.
Hilo ndio liwe linaogopwa kama pilipili kwenye macho. Zamani sisi Wanyakyusa tunasema hiyo sumu kanadirini, yaani mtu kufanya ubaya au anaogopa. Leo muda hautatosha, lakini ninachosema ni kwa popote nitakapoishia, lakini nitaacha discipline ambayo itadumu mpaka kuja kwa Yesu.
Amen.
Kuna watu ili gunia mnalitafsiri upande mmoja tu kwamba lilikuwa gunia la maombolezo, lakini kasome Ufunuo. Ili gunia upande wa pili halikuwa la maombolezo, lina kazi nyingine, sitaki kuielezea hapa. Ninachosema, kama si mimi wa kile kitabu cha Ufunuo 11, atakayekuja atapita sehemu kubwa humu nilimopita, na katika watoto wangu atatokea,
Amen. Mm.
anatokea. Kwa hiyo niseme kwa hapa yalipo, jambo lingine la mapema kabla sijasoma title ni kwamba hapa yalipo hayawezi kuzimwa, hayawezi kuzimwa kwa njia yoyote, kwa sababu mimi nalea watu ambao nia ni wafanane na mimi, nawafundisha kufanana na mimi.
Amen.
Mimi nasoma Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza unasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi huwa nataka watu wanaotaka kufanana na mimi. Kwa hiyo kipande kikubwa cha watoto wangu tayari wameshachukua roho yangu, na wapo wanaojaribu kufurukuta watokee waonekane. Lakini kwa sehemu kubwa, kwa kuwa pengine nipo, ila nimewambia hata nikiwepo lazima wafurukute waonekane, yani asionekane Mbarikiwa ni upi, nani bora. Nimewasihi sana na wanajaribu, lakini nisipokuwepo huo ni moto mwingine, moto mwingine, hali itakuwa ngumu.
Mm.
Lakini jambo lingine gumu kuliko, kuna aina ya mtu ambaye wahusika kabisa kabisa wa ndani kabisa wanafahamu. Kuna aina ya mtu ni sehemu ya jambo hili kabisa, na huyo anafahamika, ni shughuli nyingine, ni shughuli nyingine, ni moto mwingine.
Mm.
Mbarikiwa ni moto, na huyo ni moto mwingine, ni sehemu ya jambo hili kabisa, ni sehemu kabisa. Sasa mimi ninachosema, ukikosea chutama, chutama isha. Mimi ni mchungaji kabisa kabisa kabisa. Pengine jitihada za kutaka tuonane na pale na pale, hizo nimeweka tu kuwa makini kwa sababu ya wenye malengo mabaya. Lakini mimi ni mchungaji wale wa kabisa kabisa, kwa sababu mimi nikiwaua nyie, mwanangu anarudi, kwa sababu mimi ninachotaka ile faraja ambayo nilikuwa nayo kwa habari ya mwanangu, na ninachotafuta hapa liishe tu haraka, liishe tu haraka, mimi nirudi kukata rufaa kwa Mungu, kwamba sasa Mungu, unafahamu combination ya mimi na mwanangu na mke wangu na kanisa. Sasa hapa hatukulazimishi ufanye lipi, ila tu wewe ni wafaraja yote na unafariji kuliko tuombavyo na kuliko tuwazavyo. Kama tulivyoona maajabu kwenye maeneo kadha wa kadha, hebu hapa tuone faraja yako, sio katika lile tunalokuagiza liwe hili, ingawa tunajua liliandikwa liko ndani ya uwezo wako, lakini hatukuagizi liwe lipi. Tunasema tu sasa lete faraja yako, kama wimbo unavyosema, njoo Bwana, sisi tu watu wako. Na wewe ni Mungu ambaye hupendi kumtesa mwanadamu wala kumhuzunisha, wala hupendi uone mwanadamu aliye na huzuni, bila shaka na hasa sisi tunaokutaja. Kwa hiyo mimi nia ni kwamba jambo hili lisiende mbali, ili mimi nirudi kukata rufaa kwa Yesu, kwa Mungu, na kumwambia tunaomba sasa tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo kabla leo naanza tofauti kidogo, ingawa tayari nimeshachukua muda mrefu sana, lakini leo naanza kwa kumwambia mke wangu, hebu anza sema lolote, sema lolote. Najua nimekushtukiza, sikuandaa kwamba utaanza kusema. Hebu sema Lolote, kwa sababu wewe una karibu kila ninachokifahamu unakifahamu.
Mm.
Unajua mtu akisha kuwa na ukweli ni jasiri, hata asipoongea ni jasiri.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi ninachojua kwamba Musa alikuwa si mwongeaji. Mungu alipotaka kumtumia, kuna mara nitumie lugha hii ambayo Wapentekoste itawavuruga, alimdanganya akasema ni Haruni atakayeenda atakuwa anaongea kwa niaba yako.
Ndio. Mm.
Akasema mimi ninakigumiza, akasema mimi ndo niliyeweka kinywa, lakini anyway Haruni atakuwa anaongea mbele yako.
Mm.
Alipokwenda kule akakuta kipande kikubwa la Haruni, wakati mwingine lichonge ndama vya kuongea ongea, wakati mwingine aliongea alifikiri sawa sawa, akawa muda mwingi anaongea mwenyewe.
Mm. Mm.
Mimi najua uwezo wa kuongea ni una ukweli na uhalisia kiasi gani.
Ndio.
Mimi najua wengi wanajua mwanamke yeye aongei, ali madam popote nilipokuwepo alikuwepo. Na hata huyu mkurugenzi wa usalama wa taifa alipokuwa anaropoka, mke wangu alikuwepo.
Ndio.
Ofisi zote tulizoingia mke wangu alikuwepo.
Ndio.
Basi ujue ana ukweli mwingi, na kwa ukweli huo ana uwezo Mungu kufanya mithili aliyofanya kupitia Musa.
Mm.
Na leo nitapita sana eneo hilo. Hebu ongea lolote kuhusiana na unaonaje hali sasa iko hivi. Unaweza ukaongea nini kwa hali hii? Lolote, lolote.
Nashukuru sana.
Ndio.
Nafikiri kwamba hata mchana wakati nipo kwenye maombi nilikuwa naomba Mungu, wakati wewe unaomba mahali fulani, naomba Mungu, nasema mi Mungu nipe tu kipande cha roho yake.
Ndio. Ndio. Amen.
Yaani naomba tu kipande cha roho yake kwa hapa tulipo sasa, hapa tulipofika sasa.
Amen. Amen. Amen.
Basi kuishi tunasema ni Kristo na si sisi tunaoishi bali ni Kristo.
Amen. Ni Kristo anayeishi.
Ndio.
Amen.
Kwa nikawa naomba, tunasema Mungu, naomba unijalie roho yake tu.
Ndio.
Haijalishi watu wanasema umepotea kiwango gani, mi naitaka hiyo roho iliyopotea.
Naam. Amen. Amen.
Haijalishi si wanasema hii roho gani, huyu ni mtu aina gani, naitaka hivyo hivyo ilivyo, hivyo hivyo ilivyo, naitaka hivyo hivyo katika kizazi hiki ambacho sasa imekuwa wachungaji nao ni siasa tupu, kama walivyo wanasiasa ndivyo walivyo na wahubiri.
Amen. Hivyo hivyo. Amen. Amen. Mm. Siasa za hila, sio siasa yenye uhalisia.
Sio siasa yenye uhalisia ya
Siasa za hila, za unafiki, za unyumbu.
ndio unakuta mtu anakubali hapa, kumbe muongo, anachukua maneno anaenda kusema huko, au anaweza kukudhuru kwa hiki.
Ndio. Ndio.
Hata mimi nikupongeze tu, yani nikupongeze tu kwa vile ulivyo tu, na mimi niseme tu kwa mamlaka yoyote ambayo umekusudia kufanya chochote cha namna yoyote, mpaka hapa tulipofika tunasema Yesu ni Ebeneza.
Naam, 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 naam. Mm. Amen. Amen.
Ni machungu mazito, ni kitu kizito, ni kitu ambacho hakiingia akilini, huwezi kutafakari yani ukakimaliza.
Mm. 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 Mm.
Lakini hebu yarudishe, ungekuwa ni wewe unatendewa kwenye familia yako, ingekuwaje?
Mm. Mm.
Ungekuwa na hasira kiwango gani? Ama ungemfanyaje yule mtu?
Mm.
Kwa unakuta uwaze na wewe ingekuwaje kwako, pia pelekea kwa mwingine anaumia kiwango gani?
Mm. Mm. Naam.
Kwa hiyo mimi ningesihi sana kwa mamlaka yoyote inayotaka kufanya kitu chochote, kwanza iangalie kwamba lolote unalotaka kumtendea mwenzio, wewe unaotaka usitendewe na wewe usimtendee mwingine.
Mm. Naam, naam.
Kwa hiyo mimi niseme tu Pastor kwamba nafikiri kama labda nitaongea, nitachangia labda mwishoni chochote tu, nafikiri nitaongea, ila kwa hapa nitahadharishe tu mamlaka kwa namna yoyote ile.
Naam. Ndio. Mm. Mm.
Nasema hapa tulipofika, Mungu ni Ebeneza.
Mm. Haleluya.
Ndio.
Amen. Nianzie na hilo aliloliongea. Kuna mtu anaweza kuona sasa anawezaje kuchukua roho ya Mbarikiwa hivi ilivyo?
Na hivyo hivyo.
Nikusomee maandiko katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9. Hata ikawa alipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote. Sio kwa Mungu, kwa Eliya, sio kwa Mungu.
Kwa Elia.
Omba kwangu mimi Eliya, omba kwangu mimi Eliya lolote, lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Kabisa. Kabisa.
Eliya akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata.
Lao kuniona ulipati. Ukiniona, sio Mungu sio atakuletea. Ukiniona, nataka nikupe siri ya ni kwa nini nakuwa na mke wangu full time.
Amen.
Na ningetamani hata mkinifunga, kama mtakuwa mnasema tumesema uongo, mtufunge wote, sio mimi peke yangu.
Ni wote. Ni wote hayo. Hayo
Hata kama gereza chumba kitakuwa tofauti, lakini kikubwa tu wote tuwe jela.
yeah. Kitakuwa tofauti tu.
Mimi ninachojua kilichofanya wanafunzi wachukue spirit, roho, nguvu na uwezo wa Yesu ni kule kuwa naye muda mwingi.
Kweli.
Na alipokuwepo Yesu alikuwa kama wa kawaida tu. Walikuwa kama wa kawaida tu. Lakini alipoondoka moto ukawa moto mwingine.
Amen.
Kwa hiyo mimi nina uhakika kwamba alimadamu kipande kirefu sana umekuwa ukinitazama, ukiniangalia, na inawezekana kabisa mpaka pointi ya mwisho. Na nikutahadharishe mtu yoyote mwenye cheo chochote, mwenye nafasi yoyote, hakuna mazungumzo utakayoyafanya wakati wowote na mimi peke yangu. Hapo hauko serious. Hapo hauko serious. Yani hilo ndio ujue. Hakuna mazungumzo utakayofanya wakati wowote nikiwa peke yangu. Kwa sababu mke wangu ni karibu kila eneo. Nataka awe ni mtu atakaye shuhudia mwisho.
Amen.
Najua ikiingia mkipeleka ya magereza na huko ndo hatajua nini kimetokea, lakini walau siku ya mwisho tunayoagana ile, tunayoachana ile, ingawa nasema ukikosea chutama usiendeleze ubabe. Magereza kama njia ya kukwepea haya mambo yatatibuka kuliko yalivyo sasa. Niachane na mke wangu, nisome title kwa ufupi. Sema Koskazi waendelea na maombi ya kufa na kupona usiku na mchana.
Ndio.
Nimeagiza maombi ya kufa na kupona usiku na mchana, ili Mungu apige pigo lingine, kwa kuwa pameonekana pana moyo wa Farao. Apige pigo lingine kwa kuwa pameonekana pana moyo wa Farao. Kuna moyo wa Farao. Umeonekana unajua kusoma, na hususan wazungu wakiwa nyuma, inaonekana kuna ujanja wa kutumia silaha, kutumia mamlaka, kutumia ubabe. Mimi niwaambie, huo ni moyo wa Farao.
Ndio.
Hiki kilichofanyika hapa ni pigo la Mungu. Usizani wewe ukajichanganya. Nani unaweza ukajichanganya kwa mazingira kama hayo? Unaambiwa huyo ni mkuu wa usalama wa taifa, mkuu wa usalama. Anaambiwa kabisa unayemwongelea huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Anasema ukienda ukamwambia, anasema sio nikienda, yani huyu nayekuuliza habari zake huyu hapa, ukienda ukamwambie basi rafiki yake akaanza kusema, posema nitaenda kumwambia, ila ninachojua mwenyewe anasikia, yuko hapa.
Mwambie. Yeah. Yupo.
Ukamwambie pere hilo sio jambo la kawaida. Acheni moyo wa Farao, acheni moyo wa Farao, sio jambo la kawaida hilo. Kuropoka kwa sura kama hiyo, hilo ni pigo namba moja, pigo namba moja. Hebu usikie kiburi cha Farao ukifananishe na hizi hali zilizopo, kwa sababu hapa na swala la teknolojia hapa, kuna swala la ubabe hapa, pana swala la tumzunguke, yani acha kuzunguka, we nyoka tu.
Pale kweli.
Mimi nasema fichae dhambi zake hatafanikiwa. Nyoka tu. Mimi ndo niliyefanya 1 2 3, mimi nilihusika 1 2 3. Utapunguza ugumu na ubaya wa mambo. Hili jambo nawahakikishia sio dogo kama unavyofikiria. Nimekwambia hili gunia kalisome katika Ufunuo 13, Ufunuo 11 mstari wa 3.
11.
Kalisome pale, kalisome vizuri. Ili gunia nimewahi kulisema siku nyingi sana kwamba kama mimi sitakuwa ile mizeituni miwili, Mimi nitatengeneza mizeituni miwili. Hilo mjue, ujue yoyote unanifuatilia popote. Na ndio maana nimekwambia mimi nipo, babu yako hangalikuwapo. Mimi sio mtu fulani tu fulani tu fulani tu ukanichukulia kivyepesi, ukajua una magereza, una risasi, una ayo, achanini nayo kabisa. Na unavyokuja kwangu, njoo kama kwa baba, njoo kama kwa baba. Mimi nikuhakikishie, baba hapigani na watoto. Baba hudhibiti mtoto ili kumnidhamisha.
Amen.
Huwezi wewe hata nikikuua, nikikwambia wakuue, huwezi kumrudisha mwanangu. Mtoto wangu anaitwa wokovu, sio mauti, anaitwa wokovu. Anatakiwa awepo duniani kwa sababu ni wokovu, na kama hata kuwepo awe sababu ya wokovu wa Tanzania, wa mataifa ya Afrika na hata wa dunia kwa ujumla, awe sababu kwa njia yoyote ambayo mbingu na Mungu itampendeza. Hilo simpangii. Lakini kwa sehemu kubwa lolote atakalofanya Mungu ni faraja kubwa sana. Ni faraja kubwa sana kwa sababu namfahamu hivyo Mungu. Namfahamu hivyo. Nikusomee kiburi cha Farao. Ukifananisha na ututuma ujanja ujanja twingi tutakaokuwa tunafanyika. Nikusomee kiburi cha Farao. Katika Kutoka 5 mstari wa kwanza. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao. Wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Nasikia hiyo kiburi. Najua wasomi wengi na wenye mamlaka wengi hawajui Mungu ni nini.
Na wanatheolojia.
Na wanatheolojia hawajui Mungu ni nini. Wanajua Mungu ni wahuni fulani waliojipatia vikundi fulani ili kupiga sadaka.
Yeah.
Sasa kizazi na nyakati zimefika, Mungu kabisa aonekane kwa macho haya, na kila mwenye pumzi na kila mwenye macho aone huyu ndiye Mungu aliye juu ya miungu yote, juu ya falme zote, juu ya mamlaka yote, juu ya tawala zote. Wakati umefika.
Amen.
Kwa sababu kwa huyu Mungu wa vijana vihuni vihuni vinyumbu nyumbu hivi, kwa inajulikana Mungu ni vijana fulani vinavyokuwa vimeenda kusoma theolojia ya kihuni kwa makusudi mahuja ya kihuni, ndo vinakusanya jumuiya fulani ili virage bila kufanya kazi. Ndo mlipoishia. Ndo maana vikija Ikulu vikapewa bahasha, vinalopoka lolote, vinaongea lolote, viko tayari leo viongee hili, kesho viongee lile. Mungu yuko. Msikie vizuri mafarao, Mungu yuko na yako maombi yanayogeuza mambo. Oh. Sasa sikia kiburi cha Farao. Sikia kiburi cha Farao. Mimi simjui Mungu. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu. Kisha Farao akasema, tazameni watu hawa, watu wa nchi sasa ni wengi, nanyi mnawapumzisha wasichukue mizigo yao. Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na manyapara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe. Lakini hesabu ya tofali waliokuwa wakifanya tokea hapo wawekeni hiyo hiyo, msipunguze. Farao akazidisha mateso, akazidisha mateso. Ninatoa onyo kwa yeyote popote ulipo, ukikosea chutama, usianze mipango ya kusema ngoja nizidishe mateso kwa Mbarikiwa. Mimi I'm ready. Yaani mimi niko sawa. Kwa hapa rohoni nina amani.
Nina amani mbingu na kwa sababu haya ni uweni mimi, haya hayafichiki, haya hayafichiki, hayafichiki. Mnanijua sianzagi jambo. Na kuna watu wanajaribu kuniambia una ushahidi, una ushahidi, una ushahidi. Muhusika ameshajua, muhusika ameshajua. Sasa ameshajua. Haya mambo iwe tu tulifanya 1 2 3 kwa njia 1 2 3, tulikuwa 1 2 3, walau nyie tuwaondoe, kwa sababu tukiwaacha kazi mtaendelea kuua, kwa sababu malengo makubwa ya kuua, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa alisema ilionekana nisipofanya hivi nitakuwa sitoshi kuwa hapa.
Yeah.
Kwa hiyo inaonekana wengi mko kwenye nafasi fulani kwa kuua, kwa damu za watu.
Kwa damu za watu.
Hilo kwa hatua zozote mtakayochukua, nataka yani kiwe ni kitu sumu kanadirini, yani kiwe ni pili, ukiogope kama pilipili kwenye macho, ukiogope. Kwani sisi tusio mawaziri, sisi tusio na vyeo, kwani hatuishi? Kwani maisha mpaka uwe na cheo, kuwa na sauti, kusikika mpaka uwe na cheo? Mimi hapa ni darasa la 7, Majombo Primary School, Ndembera Ntuso Kasanga. Sijasikika hapa. Umepita njia ngumu ngumu ndio, lakini yenye mwisho wenye fahari. Mwisho wenye fahari ambao mtu yoyote na cheo chako chochote hauwezi ukaja kufikia fahari hii, baraka hii, heshima hii na sifa hii ambayo hata ningeondoka nayo leo ni sifa moja kati ya watu wa juu sana. Unajua kuna kitu nataka kukifanyia utaratibu vizuri vizuri, nataka kukiangalia vizuri. Nataka kuprinti sticker nibandike kwenye Alphard. Yani mimi na umaarufu wote nimesha kutembea Alphard. Alinicheka kijana mmoja toka Zanzibar Muislamu, akasema yani mchungaji na umaarufu wote huo amesha kutembea Alphard. Haina shida, kiko
Watu peace, kumbe shida. Mimi mpaka baskeli tunatembea.
sawa tu. Sasa ninachotaka kufanya nalipigia hesabu limekaaje. Nataka kwenye Alphard upande huu na upande huu ni print sticker lenye picha nne tu kubwa, alafu liandike lugha ngumu, Alakbar, Kiarabu. Hiyo lugha alikuwa anaitamka Saddam Hussein wakati wanamsomea hukumu. Kama hizo nimekosea lugha ya Kiarabu, muisamee, nitakapokuwa naandika nitaandika vizuri na maana yake. Maana yake sijaichambua vizuri, lakini kama Mungu mkubwa. Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Al-Akbar, mtaandika hapo Waislamu. Lakini lugha ya Saddam Hussein wakati anasomewa hukumu ya kunyongwa, alikuwa anasema tu Al-Akbar, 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 Al-Akbar. Nitafuatia na lugha nyingine takbir. Tafuatia hizo lugha, nitafuatia vizuri, nitafuatia vizuri. Nataka nimweke Saddam Hussein, Muammar Gaddafi, John Pombe Magufuli na mimi hapo katikati. Nasema kama ni kufa na kufa kiume kama hawa, na kufa kiume na kufa kizalendo kama hawa. Picha inakuwa upande huu na picha inakuwa upande huu, kwa sababu wale walikuwa wazalendo wa kweli. Fitina tu zikafanywa ili kuwafanya wapate madhara walioyapata. Na huyu mwingine alipata madhara gani? Tuachie hapo.
Madhara ya kufa. Yaani
Tuachie hapo. Tuachie hapo. Tutumie neno madhara ya kufa. Tuishie hapo. Kwa sababu hapa nilipo ni mwanzo wa ukweli wote wote. Sasa tuishie hapo, kwa sababu kuna baadhi ya ukweli ukijulikana hautupeleki tunapotakiwa kufika. Kwa sababu kutokea hapa nasema hata waliokuwa naogopa kuwa karibu na Mbarikiwa kwa sababu yuko kwenye hatari, kwa sababu ni mropokaji. Mimi nadhani kwa sasa ujanja, heshima ni kuwa karibu na mtu kama mimi. Uwe rafiki, okay, kunikaribia kabisa, hatukisema mchungaji tuko pamoja na wewe katika roho. Ubaki hivyo hivyo katika roho, ubaki hivyo hivyo.
Sasa hivi nikuone kokote uliko, na wewe anza kusema sasa baadhi ya mambo unayoyajua ni ya kweli. Nitakusogeza tu, nitajua sasa mmeamka, mmejua huo ndo ubinadamu, huo ndo ucha Mungu. Kwa sababu mimi nimefika hapa kwa hatari. Mimi niliimba wimbo wa kumwimbia Ramadhani wakati amedhulumiwa na anachezewa na watu wa TRA. Lile lilikuwa eneo hatari sana, watu wa TRA. Ramadhani mwenyewe anamwinda afu utokee mtu ukamsemea Ramadhani. Lilikuwa jambo hatari sana. Ubinadamu ni kuona shida ya mtu mwingine na kuibeba kama ya kwako. Lakini kwa sababu ulokole ni wa unyumbu, Biblia mmetafsiriwa kinyumbu, sio ilivyomaanisha.
Wanasema Elia eti alikuwa kimbelembele, Yohana ya
Wanasema Elia, Yohana alikuwa kimbelembele, ndio maana alikatwa kichwa.
alikatwa kichwa.
Yesu anasema hakuna mtu katika uzao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana. Wewe hata kama alikuwa kimbelembele, wewe unafanana Yohana wewe? Mimi nimeshughulikia Ramadhani, nimeshughulikia Gwajima. Kuna wakati fulani Gwajima kulikuwa na shida fulani inaenda kumtokea, nikasema kadi ya CCM chukueni, ubunge chukueni, wito wake mwacheni.
Yeah.
Nikachambua Lusekelo alikuwa anasema kwamba ukanda tu, ukabila tu, mnachochea, mnataka mapinduzi. Nikasema Lusekelo Anthony uliyekuwa anasema John, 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 leo unasema wakati wa John tulikuwa tuongee, tulikuwa nasema akisema hii. Sasa wewe shika adabu yako, wewe shika adabu yako. Hizi pesa na vitu fulani mnavyopewa pewa visikufanye uwe ni mtu wa kugeuka geuka. Mara tozo inajenga nchi, tutoe tozo, tunapiga kelele wa kupiga tozo inaondolewa, serikali ni sikivu. Sikivu na wewe ulikuwepo kuongea kwamba inatuumiza. Wewe si ulisema inajenga nchi? Huyo ndo alimwandama Gwajima, alimwandama. Nikasema hapana cha ukanda wala nini. Corona ni ugonjwa ni kitu cha kishetani, michanjo ni kitu cha kishetani. Kama sivyo ubunge chukueni, michanjo kadi ya CCM chukueni, mwacheni wito wake. Hilo jambo mnahisi lilikuwa jepesi. Gwajima nilikuwa sifahamiani naye, nilikuwa sijua ni naye.
Kabisa kabisa,
Ramadhani ni Muislamu, nilikuwa sijua ni naye mpaka leo.
na mpaka leo.
Tundu Lissu alipigwa risasi, mchungaji pekee niliongea auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Na mimi Chadema nilikuwa naichukia kwa sababu Chadema full time ni mipambe ya wazungu, yani ni mijitu ambayo corona ilishadadia, makinikia ilisema hapana, hayana madini. Kila jema ilipinga. Mimi ni sikubaliani na mtu anayepinga kila jema. Mimi jema liite jema, baya liite baya, tutaelewana.
Amen.
Chadema nilikuwa naipinga kwa ushetani walionayo, na niwaambie watubu. Na hapa juzi kati nimejaribu kutoa ushauri nikasema acheni kunena ubaya juu ya Magufuli, hamutoboi. Hamutoboi. Watu watawajia kuja kushangaa shangaa magwanda yenu. Msiguse ubaya wa Magufuli, msiguse, msiguse. Uzuri wa Magufuli kuugeuza kuwa ni ubaya. Nyie mioyo yenu inafahamu toka mioyoni. Vitu ambaye alijua hata utaramba asali tu, lakini huwezi ukachafua dhahabu. Juzi hapa namsikia Tanzania itaka madikteta, itaka rais dikteta. Kwa kweli rais aliyetangulia walau watu walikuwa wanafanya kazi kwa hofu, lakini sasa hivi wamerudi tena. Mmeshaanza kujua, mnajua kwenye mioyo yenu alikuwa mtu mwema sana yule, mwema sana yule. Mimi nilipongeza mema yake, mabaya yake niliyasema akiwa hai, nilisema sana. Nilimtetea Sabaya. Sabaya sikusema hajakosea. Sabaya nilisema kama kuna makosa aliyofanya ulikuwa ni utoto, msameheni huyo mtoto, na mpaka leo naongea hivyo. Nilimpongeza Polepole wakati anaenda TCRA, nikamwambia Mungu aende pamoja nawe. Mimi nakupongeza kwa kutokuwa kigeugeu, uliosema mema juzi na leo unasema mema, uliosema mabaya juzi na leo unasema mabaya. Wengine hapana, alikuwa anadai katiba mpya, alikuwa anadai sasa baada ya kupewa ukatibu enezi akaja kudai katiba mpya. Sikia, katiba ni hii hapa, hiki kitabu, vitabu vya Mungu hivi ndio sheria mama, hivi ndio katiba.
Kabisa
Akitokea mtu atakayeongoza watu kwa kuogopa sheria hizi, hii sheria kila waliozifanya walistawi sana.
kweli.
Akitokea mtu, mikatiba mingine yote haina kazi. Tunaweza tukadai katiba sasa hivi kwa sababu anayekuwepo anaweza akawa asiwe na mtazamo wa uelekeo ambao tunajua huu tunaenda kufika tulipotakiwa. Tanzania ilikuwa ya mikopo. Tanzania ilikuwa ya kukopa au ya kukopesha? Kwa rasilimali ambazo Mungu ametupendelea tukajisifie tumekopa huku, tumekopa huku, tumekopa huku. Sasa sichanganye mada hapa, ila msizani kuna namna ya kuyamaliza mambo haya kutaka kunibadilisha mimi nianze kusema mnaupiga mwingi na kwenye maeneo ya ovyo. Mimi hapana. Hapana. Hapana, mimi sio aina hiyo. Sio aina hiyo. Sio aina hiyo. Mimi hapana. Ubaya nitauita ubaya, wema nitauita wema. Na mbili, siwezi kuita wema ukitendwa wema ukiwa na kusudi baya nyuma. Hiyo lugha niirudie waisikie.
Ndio.
Unaweza kusema sasa Mbarikiwa wewe, haya mema, kuna mema mmewahi kufanya nimewahi kupongeza.
Kweli.
Mliposikia mkaanza kutoa toa mitozo mkapunguza kidogo, niliwapongeza.
Ndio.
Mliposema magari mtakuwa sasa hamwawekei mafuta, wataweka wenyewe, watatengeneza wenyewe. Alipojaribu kuleta hiyo kitu Mwigulu, nilipongeza. Mkijaribu kufanya mambo ya maana huwa napongeza.
Kweli.
Nilijua tu ni gumu kulitekeleza, lakini nilijua ni moja ya uthubutu.
Ndio.
Mema huwa napongeza, ila jema lililo na kusudi baya nyuma, hilo hutanilazimisha nipongeze.
Ndio, ndio, ndio. Kweli.
Hilo mpaka nilithibitishe siku nyingi. Nimalizie kidogo kiburi cha Farao. Nimalizie kiburi cha Farao. Sio Bwana simjui. Sasa ngoja niwaongezee mikazi. Wakaanza kulia wana wa Israeli. Wewe Musa, basi umekuja kututesa Musa. Ndio mimi nilivyokwenda katika mambo mengi nafanya hiyo.
Kama unavyolia sasa hivi.
Wewe mchungaji unatuhatarisha. Unatuhatarisha. Okay, tumepoteza na mtoto. Ni kweli mtoto tumepotezea mazingira haya. Lakini huenda mtoto kapotea kwa ajili ya wokovu wa taifa na mataifa, na hajapotea milele. Namjua Mungu naye ninayesimama mbele yake, namjua sana. Sana. Sana sana.
Amen.
Kiburi cha Farao. Tuendelee na kiburi cha Farao.
Ndio.
Ila tumehenya kwa sababu ya kupiga kelele haya. Tumehenya.
Mimi nimejua duniani ni giza.
Tumehenya mpaka maelfu wazazi wangu. Juzi hapa ndo nikasikia wameanza kurudi, wasema hapana sasa yaishe sasa. Mirudi alienda kwa Amoni wakajieleza, nikamwambia mimi sina shida isipokuwa watatubu kama ndugu zake Yusufu walivyotubu.
Ndio. Ndio.
Watatubu ile namna ya kutoa kabisa, wasije wakarudia kumfanyia na mtu mwingine. Alafu pia na familia zingine na koo zingine zijifunze kujua haki na mtu wa Mungu, hata kama alikuwa mzaliwa wa mwisho, hata kama alikuwa wa kawaida hapo kabla. Kutubu kwenyewe nimesema hebu tu Mungu tuone hapa tunavyovuka hapa. Hapa tuone hapa tunavyovuka hapa. Hapana. Mlango uko wazi, damu nzito kuliko maji.
Kuliko maji kabisa.
Ikiwa siwezi kumchukia hata huyu aliyeua mtoto wangu, nikamwambia wamuue. Iwe ndo ndugu zako waliokusaidia, waliokulea, waliokuwezesha kwa namna moja nyingine. Hiyo haiwezekani.
Kweli.
Haiwezekani. Ndio maana nasema mimi ni mchungaji kabisa kabisa.
Ndio.
Kabisa kabisa. Kutubu tu, ila watatubu kama walivyotubu ndugu zake Yusufu.
Amen.
Hiyo ndo wajiandae nayo, waje na toba ya aina hiyo. Wakija hawajatubu kwa namna hiyo, wataendelea kubaki hivyo walivyo, na najua nikija kuondoka mimi watabaki na kidonda kikubwa kikubwa cha kwamba tulichezea dhahabu chooni. Naombea rehema na naomba Mungu ikiwezekana asingeniondoa kabla sijawekea mikono ya baraka, sijawekea mikono ya rehema. Sikia kiburi cha Farao. Farao na waziri. Hapo nyuma, hapo nje ukisikia pana watu wanaendelea kuomba. Hapa ni usiku. Toka asubuhi majirani wa hapa wanajua. Toka jana, toka juzi. Ni maombi yanaombwa kufa na kupona. Mungu ili wanasema amejichanganya tu. Wanasema amejichanganya tu Mungu. Ebu Tunaomba ufanye lingine, wajue sasa you are in control, umeshaingia kwenye control room, umeshaanza kucontrol ndege sasa, chombo sasa, Tanzania sasa umeanza kuicontrol sasa.
Amen.
You are in control room sasa. Umeingia kwenye umeanza shughuli sasa. Wasomi na wenye cheo hawajui Mungu, hawajui Mungu. Hapa wapo wanaojua, ila mchungaji ni wa kweli. Lakini
Nimejua kabisa kwamba watu hawajui Mungu. Kwa sababu gani? Haiwezekani mtu kapata hiki kapata hiki, una mtoto hujazika, wanakuinda, unazika wiki moja tu unahenyeshwa kituoni, utafikiri unauza bangi, wakati ni usajili tu wanaosema usajili, lakini ndio wamesingizia huko. Lakini kuhenya kwa waliko, huwezi kumfanyisha mwanadamu mtoto azike awe na wiki hii aanze kwenda mahakamani.
Naam. Sasa kuhenya tumehenya na inawezekana mpaka sasa hivi nasema oh, huyu ngoja tumuhenyeshe. Hey, huku yalikofika Wanyakyusa anasema pinya vika, pinya vika, funga yaweke, acha kabisa. Huku mimi niko tayari, niko tayari kufa, kuuawa, niko tayari kufungwa, niko tayari kupelekwa gerezani, kwenda kuteswa, niko tayari, ila sina hatia, sina kosa.
Kweli. Kweli.
Nimeshtaki kwenye mahakama ya mbinguni kwa Mungu, na bila shaka mmeshafahamu, amesha hukumu na kesi yenyewe pia, hukumu imeshatolewa, wahusika jela. Hakuna sababu ya kwenda mahakamani popote kutaka chochote, tutaharibu hiyo. Watu waulize, ulifanya watakili nifanye, ulikuwa na nani na huyu na huyu na huyu na huyu, fya kuisha. Hiyo ndio sheria ya Biblia hii ya kwa Mungu, ya vitabu vya Mungu. Nadhani hata Qur'ani imeandika hivyo, sababu moja ya kitabu ambacho mimi sina uadui nacho. Mimi Uislamu sina uadui nao. Mimi nasema Mtume Muhammad aliletwa na Mungu ili kuregulate Ukristo, kwa sababu Ukristo ilikuwa njia rahisi sana wazungu kuharibu dunia kwa kupitia Ukristo.
Kweli kabisa.
Mungu ndiye aliyemleta Mtume Muhammad ili alete kitu ambacho kitaonekana ni tofauti kabisa na Ukristo, ili kwa hicho kuwepo na utu duniani, kuwepo na haki duniani.
Amen. Amen.
Mimi sina uadui na kitabu cha Waislamu, wala sina uadui na Muislamu kabisa kabisa wa ukweli anayefuata.
Kweli.
Waislamu ni waaminifu wanaofuata kabisa kanuni.
Sana.
Nilicheka na Kimara na Tubu anasema munisamehe, nikasema hawa ndio manyumbu.
Kwa kweli.
Wakusamehe kwa lipi? Mimi nimeendelea kuongea na nitaendelea kuongea.
Yeah.
Jitokeze wa kusema unachafua Ukristo. Ni Wakristo nyinyi. Wakristo feki, mmefekiwa na wazungu. Kuna Ukristo, unaujua Ukristo wewe? Unaujua Ukristo? Una picha ya Kristo. Kristo ni kufanana na Kristo. Mimi hapo naweza walao ukasema huyu ni Mkristo. Soma Kristo alimopita, soma kina Paulo alimopita. Unaona? Ndio anamopita. Mkristo unaujua Ukristo wewe? Minyang'ao tu nyie, miuaji nyie ukajiite Mkristo. Halafu miuaji ikiua mnaanza na vimaandiko ili kuitetea, vimaandiko kuitetea, kuitetea. Ninawahesabu, nimeshapata watu ambao mmeshawahi kuhusika moja kwa moja kutaka kuua watu. Nimeshaanza kupata hizo picha, hizo picha hizo, nazipata hizo. Msiniguse. Usiniguse utakayetaka. Taja, taja, nitataja vibaya. Oh, mimi uniache. Muniache. Haya nayaweka hivi, naweka ili ajifix automatically.
Amen.
Mimi ni zaidi sana ya unavyoniona. Mimi sitishiwi nyao. Kwa hiyo wote mnaokuwa natuma tuma tumaandiko, lakini hilo umezidi sana kuongea, nyamaza, mwachie Mungu. Naliangalia kusudi. Kuna katoto kanaitwa Kuhani Mwakalambo. Kenyewe kila kitu namba moja kukanusha. Namba moja kukanusha. Nikasema wewe ni msemaji wa watu wa usalama wa taifa. Umetumwa na usalama wa taifa. Unafanya kazi usalama wa taifa. Kwa nini kila kitu unakuwa mbele?
Na kucomment, oh, Sijui mtoto alipopata ajali hamkwenda hospitali, nimetoa mavyeti yote ya hospitali hapo.
Nimejaribu kukaona, alafu kuna watu wanakatuma Kohani Mwakarambo, hebu sema kitu, asema nitasema, we mtoto, we mtoto.
Na tumemtumia mwenyewe private.
We mtoto,
Huyu tuachane naye.
nakuhakikishia, nakuhakikishia.
Yeah.
Unajua kuna watu mnalopoka, unajua Mbarikiwa ni mropokaji. Mimi hakuna jambo niliwahi kusema alikuleta tija, wala nilisukumwa na hila yoyote na kusudi lolote baya.
Kweli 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 kabisa.
Nimekuonya na wengine wote mnaobwatuka message za kuonekana tumepotea. Zamani usiongee, usiongee, kila nikiongea ishia hapa. Kuna nyimbo inaimba, nitatoa ufafanuzi hizo. Nifundishe kunyamaza. Biblia inasema piga kelele, badala ya kwamba nifundishe kuongea, nijue jinsi. Sulemani hakusema Mungu. Sulemani omba utakalo. Basi Mungu nisaidie, nifundishe kunyamaza. Alisema nifundishe nijue jinsi ya kuamua watu.
Yeah.
Nifundishe jinsi ya kuongea, jinsi ya kuingia na kutoka.
Amen.
Naimba minyimbo ya kipepo. Nitakuja kufafanua minyimbo mitatu minne ya kipepo. Nifundishe kunyamaza. Ameimba binti anaitwa Martha Mwaipaja. Naimba minyimbo ili ulie hela. Nifundishe kunyamaza. Sipiganagi mwenyewe. Mimi napiganiwa na Mungu. Paulo anamwambia Timotheo, piga vita vizuri vya imani.
Yeah.
Vita nimevipiga, yeye mwenyewe anasema, vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza.
Mwendo
Mungu anamwambia Yeremia, wewe ni lungu langu na silaha zangu za vita.
za vita. Yeah.
Ukamwambie Mungu, mimi sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Mungu. Mnaimba minyimbo ya kulia hela kwa washirikina ili wawatuze viera vya hapa na pale. Kijana mwingine Boni Mwaitega alimba ni nyimbo, maisha ni foreni kila siku. Biblia inasema ufalme wa Mungu unatangazwa na kila mtu anajiingiza kwa nguvu. Biblia inasema shindanieni imani. Inasema subirini foreni.
Hapa.
Minyimbo tu ya kulaghai watu. Na wataja kwa sababu sasa imefika wakati lazima mrudi kwenye wito. Boni Mwaitega ulikuwa unaimba utamtambuaje ni kwa matendo. Ulikuwa unaimba za nyimbo zilizookoka kabisa.
Kweli.
Mmefika Dar es Salaam. Ndio maana wengine hatujaja Dar es Salaam. Sababu ndio kunako waharibu kwa minjanja ya mifoleni na mijoto iliyoko hapo. Dar es Salaam sio mahali pa kukua kiroho, pa kukua kihuduma. Ni mahali pa kupoteza huduma kwa sababu ya harafu zilizoko hapo. Akina Bahati Bukuku walikuwa Mbeya huko na sura zao hali safi kabisa. Kwenda hapo na manyimbo. Nyie watu, mimi nataja mtu kile unayefanya baya. Kile unayefanya baya. Sasa msinichokonoe niende nihamie huko. Achana nayo. Inatosha hiyo. Inatosha hiyo, inatosha. Inatosha. Nisome Farao, nimalizie Farao. Baada ya kiburi hicho, Bwana akanena na Musa na Haruni akamwambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya. Hiyo ni Kutoka 7 mstari wa 8. Kutoka 7 sasa mstari wa 8, ile tumesoma Kutoka 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Sasa hapa tunasoma Kutoka 7 mstari wa 8 ndiko mstari wa 10 sasa. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, akafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asisikilize kama Bwana alivyonena. Umeona? Ameona hata nyoka wa waganga wamemezwa na nyoka wa Haruni.
Bado.
Bado anasema Musa, Bwana simjui mimi. Bwana simjui. Kikosi kazi imewaagiza waombe Mungu ashushe pigo lingine. Eti hili alijichanganya tu, yule sio alijichanganyaje? Ati alijichanganyaje?
Tunaendelea kuomba. Mbarikiwa kama mimi nilikuwa wa kufika wanao hapa kupumua hapo hapa. Nilivyokuwa nimeweka, nitoa clip moja wiki mbili tatu zimepita. Sema nachezewa uwanja, nusu uwanja, alafu nimefungwa na nafanya kazi ya kufukuza mpira tu. Walau sasa hivi kwa maombi haya tumesawazisha.
Amen.
Mpira sasa uko 50-50 na ball position wakati mwingine zinapita hata mimi zinakuwa 55 kwa 45. Hey, ball position imepita sasa hivi, walau mambo yanakwenda. Maombi, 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 maombi. Twende mbele. Twende mbele. Twende mbele. Baadaye akajaribu tena Farao Musa, ndipo Bwana akamwambia Musa, sura 9, ingia wewe kwa Farao umwambie Bwana Mungu wa Israeli wa Ibrania yuasema, wape ruhusa watu wangu. Farao akasema sitaki. Sitaki. Kisha Bwana akawatenga wanyama wa Israeli, na akawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri. Hakitakufa wala hakitakufa kitu chochote cha wanyama wa Israeli. Naye Bwana akaweka muda, akasema kesho atalifanya jambo hili. Katika nisome mangapi, nikusomee mangapi, nikuonyeshe mangapi juu ya Farao. Farao alipigwa mapigo ya kutosha. Ukasome kuanzia nilipoanzia Kutoka 5. Alipigwa mapigo matakatifu. Alisalenda na ambavyo hakukusudia kusalenda. Mimi niwaonye, msiwe na moyo wa Farao.
Amen.
Niwaalike wote ambao mko tayari kufa na mimi au kuona mwisho wa maisha yangu utaishia wapi. Nilikuwa na likesi huku nyuma. Nilikuwa na likesi huku nyuma ambalo sijajua sasa huku lina huku mbele litatumika hilo kupitia hapo kufanya maruerue mengine. Asante. Wataamua walifute kwa kuwa sasa anaye mwenye nalo amesha likoroga. Ukikosea chutama. Lakini kila uliye tayari utakayesikia clip hii karibu kuanzia saa 5 mahakama ya wilaya utaenda kusikia kesi hilo. Halina miguu wala kichwa, halina sababu zozote. Lakini ndio hivyo, ukikosea mimi ninachojua chutama, usiendeleze ubabe. Na niwajulishe tu kwamba watoto wangu katika maeneo kadha wa kadha ambayo nimekusudia kuwarithisha na kuwaingizia roho nilionayo, basi wamesafiri wanangu kutoka Kahama, kutoka Dar es Salaam, kutoka Songea, kutoka Dodoma, kutoka wapi, kutoka Sumbawanga, kutoka wapi, kutoka wapi. Wanangu wamesafiri, wako hapa, waje wamuone baba yao. Kama anaondolewa duniani, waone walao wanavyoondoka. Kama anabaki, basi uwe mwanzo wa ushindi mpya, matumaini mapya kwa dunia, kwa Tanzania, kwa Afrika. Waone mwanzo unapokuwa umeanzia. Mimi nimefika mwisho kwa leo. Bila shaka yameeleweka. Mke wangu, sio kama una jambo lolote unaweza ukahitimisha.
Yameeleweka.
Yameeleweka. Yameeleweka. Basi hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule ateswaye, afungwaye, afiwaye, auawaye ama afaaye katika Bwana, tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Niimbepo kawimbo, nitakukata. Kuna kawimbo ako kaanzia hapo.
Ila mimi ninachojua, tunazaliwa tukiwa miungu kamili. Hata usipokuwa na propaganda ya mzungu anayoita ni elimu, bado unaweza ukanyosha mambo. Mimi naona yanawezekana.
Kitendawili kwenye maisha yangu na uwezekano wa mambo kubadilika umebaki kwa Mungu mwenyewe.
Acha na mimi nilingepo.
Kupita, hayakuwa ni mapenzi yangu, hayakuwa ni mapenzi yangu kupita waruhusu wanadamu wanifanyie haya, nilijua Mungu hawezi ruhusu yenye ukakasi hivi, hayakuwa ni malengo yangu, hayakuwa ni malengo yangu wala kwenye eneo hili. Mola wajua kweli, maneno yangu mengi yamekuwa ni makali kiasi cha wengine kuyaweka kwenye kundi la matusi, lakini hayakuwa ni mapenzi yangu kumharibia yeyote asiye na hatia. Nafahamu fika ya kwamba huenda baada ya mimi kutokuwepo duniani, thamani ya jitihada zangu ndipo itaanza kuonekana. Kinachoniumiza ni kwa nini umana huo usionekane wakati huu nikiwa hai. Hayakuwa ni mapenzi yangu kuwa hivi, hayakuwa ni mapenzi yangu, hayakuwa ni mapenzi yangu kwenye eneo hili. Ndio maana nilifurukuta zaidi ya miezi. Hayakuwa ni malengo yangu, hayakuwa ni malengo yangu kupita kwenye eneo hili. Kufurukuta ninakofurukuta halijakuwa jambo jepesi. Wenye mzigo wa kushauri ili hali wenyewe wameshindwa, wameshauri kinyume changu kwa lugha za kila namna, kwa makusudi kabisa. Nimekuwa nikipuuzilia mbali ni ushauri shauri, kwa sababu wengi wanaojiona wana mzigo wa kushauri ni wale wenye tabia za unyumbu, wanaita kwamba ni hekima, na wengine ni wale wenye woga na waliokosa uthubutu, ndio wanaokushauri ili uwe kama wao, ili hali mambo yanazidi kuharibika. Na sasa Tunanyanyaswa na kunyanyasana hivi Hayakuwa ni malengo yangu kuondoka duniani nikiwa sijashinikiza usawa hasa kwa Tanzania.
ili tuwafurahishe wanaojiita wakubwa.
Huenda ndio sababu wanaojiita wenye dunia wananichukulia kama mmoja ya watu hatari zaidi miongoni mwa watu hatari, lakini dakika 90 bado hazijaisha, najua lolote laweza fanyika kwa dakika chache zilizosalia, na kibao kikasoma vinginevyo. Ila kama hakuna kitakachobadilika, nimemwomba Mungu kwamba hakuna sababu ya kuwemo duniani, lakini hata kama nitashindwa, nitashindwa kiume. Maranatha.
Sasa sikia, huu wimbo niliimba wiki mbili tatu zimepita, nikiwa kwenye uchungu wa hali ya juu, nikiwa kwenye machungu ya hali, hayajatimia yote hata robo. Mimi nachotaka ni mwanangu au Mungu kufanya faraja inayopita. Sasa hiyo faraja hajatimia, hajatimia, ila walau nimesema kwa kweli, walau dunia nikiondoka sasa hivi, hey, walau kakipande kwamba kuna mahala nimepatengeneza kana kwa kametokea. Ukikosea chutama, usipambane, usitafute kuleta madhara. Kwanza nikisema sana nikiondoka usidhani ni rahisi. Kuna usije karibu zaidi, usije karibu zaidi, usidhani ni rahisi kunidhuru, usidhani. Pengine wakati huo utakaotaka kunidhuru ndipo utaingia kwenye shida zaidi. Na niwaonye, niwatahadharishe baadhi ya watu mnaotumwa kwenye jambo langu, kaa mbali. Unayetumwa kwamba kafanikishe alimadamu ni ovu, acha, kaa mbali, kataa. Hii ni katapila inapita, inapita. Ukisimama njiani inakupitia na kesi ni kwako. Kaa mbali. Mnaotumwa, mnaoshinikizwa, fanya tu chochote, fanya tu chochote. Aje afanye mwenyewe huyo anayekutuma wewe. Mwambie kazi yako, ikiwezekana kazi na acha. Kumbuka kipindi cha Shadraka, cha Meshaki na Abednego, vimbelembele walienda kuwatupa kwenye moto ndo walioungua. Kipindi cha Danieli, vimbelembele waliomshtaki kwa hila, mambo yalipogeuka ndo waliotupwa wao na watoto wao. Be careful, be careful, be careful juu ya jambo hili. Ujue unapambana na mbingu zenyewe, Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama utakayejaribu kuniattack, unajijua una haki, karibu. Ukijua una hila, umetumwa, acha kazi, acha kazi. Mungu atatupa kazi nyingine huko mbele. Sio lazima uwe kwenye ofisi hiyo uliopo. Kuna watu tunaishi sio mawaziri, tunaishi sio wakuu wa mikoa, tunaishi sio maofisa, lakini bila shaka bado tunaishi vizuri tu. Kuna maisha nje ya kuwa hivyo. Usijiingize kwenye jambo hili kwa sababu tu unatumwa, na usipotekeleza utanyang'anywa kadonge hapo. Kadonge kenyewe KP Tanzania tukiitendea haki, kila mtu utakula na kusaza.
Kweli kabisa.
Kadonge kenyewe ni kepi yako. My dear, tufike mahala ukikosea chutama, ukikosea chutama, yaishe, tuendelee. Mimi Mungu anaweza akaniletea faraja ya mtoto kwa njia, mimi najua imeandikwa fufueni wafu, hilo jambo lipo, na bado najua mazoezi naweza nikafanyia kwa mtoto, lakini Mungu anajua huyu ningemfufua leo bado mtatafuta kumuua. Liishe hili tuone sasa hiyo faraja ya Mungu huko mbele. Atataka hilo neno litimie au ataleta njia nyingine yenye faraja zaidi. Ni kwa jinsi gani Mungu achunguziki, ila anatujua faraja ya mtoto hawezi kuzibika kivyo. Ila sasa nisimpimii, nimeishi naye siku nyingi, yeye anafanya kuliko tuombavyo na kuliko tuwazavyo. Nisemeje? Nahisi kwa kipande kikubwa tumeelewana. Niwatakie baraka nyingi za Yesu wote. Wabarikini wanaowauzi, waombeni mema, naombea mema, isipokuwa msishiriki ubaya. Amen.